Asubuhi mbona mnapenda kukera watu nyinyi? Ah. Kero tu za asubuhi. So acha tu akalala kwa amani.
Mwenyewe mama mwenye nyumba. Ha? Wafanya unalotaka kama katika hii nyumba hakuna mume kabisa. Uko wewe tu Amina.
Ha. Oh, my one and only wifi. Ndoa yangu haikuhusu.
Jamani, asubuhi hii tayari ugomvi. Si mkae basi muongee.
Nakaaje kaka? Nakaaje kaka kwa mfano?
Mkakae muongee jamani.
Ha? Huyo niliyemfuata umuone vile aliko, yuko juu juu alafu anaambia kaka nkae. Na kwa taarifa yako Amina, siondoki hapa mpaka maswali yangu yajibu yote. Tunazika ama tunasafirisha?
Kim. Hey. Hey. Kwani unifuata mimi? Umemfuata kaka yako, haujanifuata mimi. Na kwa taarifa yako kazini nitakwenda.
Kumbe umenisikia kwa makini eh? Amina huendi kazini. Kaka haendi huyo. Mimi ama yeye. Haendi leo.
Bujra, sema na ndugu yako Bujra, mimi sitaki maneno.
Muone atoke.
Asinije na kiserani na asubuhi mimi. Nitamchafua nimjazie watu.
Hauendi kazini Amina, nakwambia. Kama mmemlegezea ni yeye. Huyo hatoki hapa. Na mlango pia nafunga. Mpaka tumalizane hapa yani. Paruanja. Naitwa nimekuja dada mwenye nyumba.
Good morning, boss.
Morning, Amina.
Ah.
Don't worry. Haina haja kila siku wajieleza, naelewa. Go back to your workplace. Leo kuna kazi nyingi sana.
Okay, ma.
Kaka.
Mm.
Pamoja na yote yote ulioniambia kakangu. Uwezaje kukaa na mtu wa namna hii hapa ndani? Yaani nyumba imekaa kama vile kaburi la mtu muovu. Hakuna amani kabisa kakangu.
Dada Maya, hapa yalipofikia ndio maana nikakuita wewe. Kwa sababu mimi nashindwa nifanye nini. Licha kwamba Amina anampenda, lakini sisi tuko na watoto wadogo.
Ndio hapa mimi pia nafikiria kakangu. Ha? Ama kuna mambo mengine wanificha kakangu, hujaniambia.
Kwa nini? Karibu chai basi.
Kwa sababu gani? Wanaelezea yako tu, lakini ya yule bidada uniambii. Haya niambie.
Dada, kula, kula. Mimi nakwambia hivi. Yangu mimi, wacha Amina akwambie. Yeye ndo atakwambia ya kwangu mimi.
Lakini umeamua nini mpaka sasa? Ha? Uamuzi wako ni gani haswa?
Mimi maamuzi yangu ndo maana nimekuita wewe. Utakachoamua wewe kama dada yangu, mimi basi nitafuata hicho hicho.
Sasa Amina,
Yes, boss.
hii file ni ya wale wateja wa zile kampani za ambako wanahitaji magari Sabaki Motors. Utadili nao, nahitaji baadaye.
Okay.
Alafu vipi kuhusu wale wengine wanasemaje?
Wanaingia online wakitoka, lakini kuna container number 3 imekuwa released.
Oh, that's good. Vipi kuhusu nyumbani kwako? Mambo yanaenda vizuri ama nikuongezee ujuzi?
Namwambia nipe talaka lakini hataki mpaka sasa. Alafu isitoshe leo kumkuja dadake kutoka kwao. Yeah.
Pole sana Amina, usilijua ni usiku wa kiza. Na sio usiku wa kiza tu.
Vitabu vinatuambia mwanamke mjinga anaivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Nakuhurumia sana.